Ikawaka bila hii kiki. Kwa hiyo utakapopiga kiki tayari unakuwa umeuanzisha ule mzunguko, unaisababishia kuipa wepesi wa kuzunguka. Unaisikia? Hapa. Sasa hapa tunapiga stendi kubwa.
Mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com kutokea Kigoma sasa hivi nakuletea stori ya yule kijana Zuberi Ismaili ambaye aliishia darasa la sita hakuweza kufanikiwa kuendelea na masomo yake, lakini ni kijana mbunifu ambaye alianza ubunifu wake kuanzia mwaka 2018 ambapo alionyesha ujuzi wake wa kutengeneza pikipiki ndogo ambayo ina sifa kama pikipiki kubwa isipokuwa tu kubeba mzigo. Lakini pia ubunifu huo huo ndio ulimwezesha kijana huyu Zuberi Ismaili kusomeshwa chuo na serikali, chuo cha VETA. Baada ya masomo yake aliendeleza ubunifu wake kwa kubuni vitu mbalimbali. Aliweza kubuni kituo cha radio station na akuweza lakini kuweza kurusha matangazo kutokana na sababu mbalimbali. Lakini pia kijana huyu ndiyo aliyobuni tena helikopta ambayo alitamani iweze kuruka, lakini kuna vitu baadhi ambavyo vilikosekana ikashindwa kufanya kazi. Lakini kijana huyu huyu aliweza kubuni ATM kadi, aliweza kubuni kadi ambayo unaweza kupiga simu bure bila kuwa na salio lolote. Na ubunifu huu huu ndio uliweza kumpa sifa zaidi ya kuweza kushindana mashindano mbalimbali hapa nchini Tanzania ya mashindano ya ubunifu. Lakini kijana huyu Zuberi amekuja na ubunifu wake licha ya kusema kwamba elimu ya darasa la sita, elimu ambayo aliishia haikuweza kumpumbaza kichwani na kuweza kushindwa kuweza kuja na ubunifu mwingine tofauti. Lakini sasa hivi kama unavyoona ni ubunifu ambao aliweza kutoka kwenye ubunifu wa awali pikipiki ndogo na ameweza kubuni pikipiki kubwa kidogo ambayo anasema ubunifu huu utaweza kuwezesha pikipiki hii kuweza kubeba zaidi ya kilo 30 na mtu ambaye anaweza kuendesha. Lakini ubunifu huu amesema unatarajia kutumia mota ambayo itakuwa ina chaji betri yake, itakuwa ni pikipiki ya umeme. Haya yote ungana na mimi kwenye hii story ya kijana huyu mdogo mwenye umri mdogo kabisa kutokea Kigoma. Anatueleza historia yake na kuweza kubuni pikipiki hii kutoka kwenye pikipiki ndogo. Kutoka Kigoma, jina langu naitwa Ali Dreams TZA, reporter wa Ayo TV na millardayo.com.
Mimi kwa majina matatu naitwa Zuberi Abdallah Ismaili, mzaliwa wa Kigoma Ujiji.
Sasa hivi una umri gani?
Mpaka sasa nina miaka 23.
23. Bwana, nakumbuka tulifanya interview kipindi cha nyuma. Uzuri wa yote ulifanya ile ubunifu wa pikipiki ndogo, baadaye ukaja ukabuni helicopter. Lakini pia nataka kufahamu tu, serikali ilikusomesha vipi, ulisoma kwa muda gani na maendeleo ya shule ilikuwaje chuo?
Niweze kusema VETA nilisoma takribani mwaka mzima. Ingalikuwa si mwaka kwa kuandikishwa pale. Nilisoma mwaka mzima kwa sababu ya changamoto zilizoko pale, hususani vifaa. Mimi na wanafunzi wa pale tulikuwa tunabanana vifaa. Vifaa mimi kama mimi itakuwa vije vifaa vyangu kabisa moja kwa moja. Sasa kulikuwa hamna vile vifaa, ndio maana tukabanana na wale wanafunzi kwamba watafundishiwa vile vifaa, wakishamaliza kufundishwa mimi wenyewe ndio mimi nafuata sasa. Umeona? Kwa hiyo tukaenda nao hivyo hivyo, tukaenda nao hivyo hivyo, siku zinaenda zinaongezeka. Mwisho wa siku nikamaliza awamu ya kwanza, awamu ya awali ambayo ni auto electric, umeme wa magari. Inabidi niingie sasa injini, upande wa injini, yale mafunzo ambayo nitakayofundishwa itegemea nifundishwe na Mwalimu Clement pale VETA Kigoma. Sasa Mwalimu Clement alikuwa amemaliza miezi, awamu yake pale ilikuwa imeshaisha, kwa hiyo ilibidi astaafu. Kwa tayari kwangu tena ikaja ikawa tena changamoto kumsubiria mpaka aje tena mwalimu mwingine kufix pale ili aje anifundishe. Tukaenda hivyo hivyo, mwisho wa siku tena changamoto zinazidi kuwepo tu. Mkuu wa chuo tena naye ikabidi ahamishwe. Uhamisho ukaja pale. Kwa hiyo ikashindikana mimi jinsi ya kusoma pale. Nikaambiwa bana, muda wako Zuberi uliisha. Tulisema wewe ni miezi 6. Kwa hiyo tayari muda ulishaisha, unaweza kwenda nyumbani. Mimi nashukuru kwa elimu walionipa pale, nilizika nao pia nimeitumia vizuri, hususan umeme. Umeme saizi, umeme wa magari umeniingia japokuwa sio sana, ila nimeuelewa kiasi chake.
Okay. Na cheti ya kupata?
Kwa upande wa cheti sasa, cheti mimi sikupata. Umeona kitu hicho? Pia sikujua kule walikuwa wameongea nini wenyewe, kwa sababu wao ni wakubwa. Wamenisomesha bure kama kunisaidia mimi. Siwezi tena kwa kuwa wamenisomesha mimi nitoke hapa nikawasumbue tena, nipeni cheti, nipeni cheti. Hapana, wanajua nimesoma pale, wamenisaidia na wenyewe pia wanajua kabisa mimi nitahitaji cheti. Kwa hiyo kama watanipa cheti pia watakuwa wamenisaidia, ila cheti mpaka sasa sina.
Bwana, umerudi mtaani, tumeona bado unaendelea na ule ubunifu wa pikipiki. Kuna kitu kipya baada ya kutoka VETA umeongeza na ukabuni tofauti ni sasa na mambo mengine ambayo tulikuwa tushazoea kuyaona?
Utofauti upo. Kwanza kabisa niwashukuru COSTECH kwa kunisaidia. COSTECH imenisaidia mpaka unaona hapa nimeweza kuunda hii pikipiki kubwa yenye uwezo wa kubeba mzigo. Nipo upande wa awali. Niko awali kabisa hii mwanzo. Wamenisaidia pesa ambayo naweza kukidhi mahitaji ya kutengeneza hii pikipiki. Mwanzo kabisa walinifuata pale nyumbani Ujiji. Walinifuata nyumbani, tukahojiana pale. Pia ikatokea mashindano. Kupitia ile pikipiki ndogo ikabidi ile pikipiki ishindanishwe kitaifa. Ilienda paka Dodoma pale nilishinda.
Ile pikipiki ndogo
Ile pikipiki ndogo ile ilishindanishwa kitaifa pale Dodoma. Nikaenda nao paka pale Dodoma pale. Pia wenyewe hawana ubaguzi. Japo sikushinda, ila kwa wale wote tulioshiriki pale tumesaidiwa kama hapo unavyoona. Kwa hiyo ikaandikwa bajeti, ikapangwa mlolongo mzima wa bajeti ni shilingi ngapi ili nisaidiwe niweze kuunda pikipiki kubwa yenye uwezo wa kubeba mzigo, japo si ya mtu mkubwa zaidi, hata wa uwezo labda tuseme kilo 30 mtoto yule aweze kupanda. Nikasema hiyo haina shida, inawezekana, ila japokuwa ni kilo 30, hata wewe mwenyewe mkubwa una uwezo wa kupanda na ikamuvu. Ndio maana hapa niko awali nikasema niweze kuwafahamisha Watanzania kwamba serikali ipo pamoja na mimi.
walikusaidia pesa kiasi gani?
Pesa niliyoiandika pale takribani ilikuwa kama 1,600,000. Kwenye 1,600,000, alafu hii pikipiki ni ya mtoto. Kwa hiyo wenyewe walichoona, hebu tukate hizi hela zipunguzwe. Ile 600,000 walikata, ikabakia 1,000,000. Lakini wajue kama walipoikata pale tayari mimi huku wakawa wamenibana, kwa sababu vitu vilikuwa vimeandikwa yani kamili vilivyokamilika na bei yake pale, ikabidi vikatwe, ile hela ikakatwa ile hela. Kwa hiyo mimi sikuwa na namna, ikabidi tu niangalie ni vitu gani ambavyo naweza kufikisia pale kutoka kwenye ile bei. Kama pale unavyoona ile tairi la mbele la ile pikipiki, ile pikipiki tairi la mbele si la bajaji kama nilivyoliandika pale. Pale niliandika nitatumia tairi zile mbele, nitatumia tairi za bajaji. Lakini sikutumia tairi za bajaji kwa sababu udogo wa ile pesa. Uwezo ukaenda kununua tairi la bajaji uweke hapa utegemee ile hela itatosha. Haikutosha. Ukija kuangalia tena changamoto nyingine kwamba ile pesa kufikishwa kwa wadhamini, mdhamini hawezi akatoa pesa yake na kukupa moja kwa moja. Kuna maandiko, sawa? Kuna benki. Lazima zipelekwe hizo pesa benki ndio upewe kupitia benki wewe mwenyewe, sawa? Walichoogopa wenyewe kwamba unaweza kukupa hivi kukawa kumepitika labda ile rushwa, ndio walichohofia wenyewe, ikabidi wanipelekee benki. Sasa kule benki tena wenyewe tambua tena kuna makato. Umeona? Yani pesa tu zinazidi zinaenda zinashuka zinapungua. Ila sikukata tamaa kwa sababu ndugu yangu Anthony Mavunde yupo pia, alikuwa ananisaidia kwa hili pale nitakapopungua namwambia na ananisaidia.
Na mpaka sasa hivi asilimia hii umetumia kiasi gani pesa?
Hapa zimetumia kama 450,000. Ilikuwa 495,000 kwa sababu wenyewe wamenipa 495,000. Walichotaka wenyewe kwamba niunde kwa awamu tatu. Nianze awamu ya kwanza, alafu niingie awamu ya pili. Nikitoka awamu ya pili nije ni finishing kwa awamu ya tatu. Kwa hiyo hapa walichotoa wenyewe kwamba walitoa kidogo kama 495,000. Hiyo 495,000 niunde mwanzo, waone kwamba waje waangalie kile kitu kwamba kumbe dogo yuko vizuri, ili tuje tuingie awamu ya pili. Waisha kuja juzi hapa, walitoka hapa wamekuja kuniangalia, wakaona sawa, wakaondoka. Nikaona sasa hapa kabla ya kuingia kwanza awamu ya pili nije nikwambie kwanza wewe.
Sasa nataka kufahamu vitu gani ambavyo pengine utatumia. Umebuni kitu itakuwa inatumia petroli, hebu waeleze watazamaji ikoje na umetumia vifaa gani?
Yaani kama mnavyoiona hapo, nilisema kwamba itoke pikipiki kule ndogo Itoke pikipiki ndogo ije kwenye ukubwa, kwenye hali halisi ya pikipiki. Kwa hiyo sikuwa na budi kuandikisha nondo kama vile unavyoiona, pipe. Pia nikasema haiwezi ikatumia petroli, inabidi na yenyewe pia itumie umeme. Kwa hiyo pale sasa kwenye awamu ya pili zile pesa zitakazokuja inabidi sasa ninunue mota na betri lake, nije nitengeneze sasa mfumo wa ukokotaji wa tairi kupitia betri na mota. Ndio.
Na mfumo mzima huu umetengeneza mwenyewe au kuna mafundi ambao wameweza kusaidia? Maana mtu anaweza kujiuliza dogo amewezaje kubuni huu mfumo mzima.
Kwanza kabisa niweze kusema mwanzo kipindi nalalamika kwamba serikali nisaidie niweze kupata kutoka kwenye hii ndogo niende kwenye kubwa, nikaona sina budi kutoka kwanza pale nisikae tu nazubaa tu kwenye zile ndogo, kwanza niende kwanza kwenye uchomeleaji. Umeona? Nikaona ngoja nijivute kwa jamaa yangu mmoja anaitwa Doto Leonard Mdoe, alinifunza yeye ni jinsi gani nitaweza kushika grenda, ni jinsi gani nitaweza kuchomelea, nitaikata nondo, kuipindisha. Hiyo elimu alinipa kwa sababu hiyo ilikuwa so talent yangu mimi kuchomelea. Kwa hiyo nikaona haina budi mimi niweze kuingia huko. Ni lazima tu niingie huko. Hiyo pikipiki itatengenezwa vipi bila kuingia kuchomelea? Kwa hiyo nikaenda hivyo hivyo, ananifunza kidogo kidogo, mwisho wa siku sasa nikaja na mimi nikaelewa jinsi ya kuchomelea, kukunja. Kama unavyoona pale nimeikunja vizuri, nimechomelea mimi mwenyewe, yani pale nimeona nimeichomelea mimi mwenyewe, hakuna aliyenisaidia pale. Japokuwa kuna sehemu pungufu labda hususan kama vile hivyo nishauri, kwa sababu nilivyoichomelea nilikuwa nimechomelea nzima nzima kama unavyoona vile nzima nzima yote imechomelewa, hakuna kipande kinachotoka. Ila yeye ushauri wake akaniambia kwamba hiyo pikipiki hebu uongezee ubora, iwe ina uwezo labda wa kufungua nati, una uwezo wa kuifungua yote, angalau hata ikitokea mashindano labda huko Dodoma iwe ina uwezekano wa kufungua, kupangua vile vitu na kuviweka kwenye box, alafu ukifika kule unaifunga. Mimi nikasema hilo halina shida, ngoja niumize kichwa. Nikaiangalia vizuri, nikaichunguza, nikasema hilo halina shida. Kama pale kwenye msteringi unaona nilikuwa nimeuchomelea, nikaukata, nikaungoa, nikatengeneza hizi nati. Tenki na yenyewe nikalingoa, nikatengeneza nati. Kule mbele, yani kila kitu unachokiona pale pikipiki ina uwezo wa kufunguka yote ikasambuka na ukaifunga tena ukairudisha.
Matarajio ya kukamilika unatarajia ikamilike lini?
Kwa hapa kama ikitokea labda pesa nimepewa, hata zikisema wanipe ndani ya miezi mitatu na uwezo wa kuikamilisha. Ila wenyewe wanachoenda sasa ni kwa utaratibu. Na wenyewe kule Costech walishaandika ni mwaka mmoja, ndani ya mwaka mmoja pikipiki iwe imekamilika. Kwa hiyo mwaka 2022 mwezi wa pili inasoma pikipiki imeshakamilika.
Unaweza sasa kutuelezea ukatoka kwenye pikipiki utatuelezea hii ikoje, umetumia vitu gani, lakini pia mfanano wa pikipiki yako na pikipiki ambazo tunaziona.
Aha, okay. Sasa kwa pikipiki ya kawaida umeona wenyewe hapa wana, tuseme hii hapa. Hii ni spring. Hii spring kama pale niliandika spring ya yani yenyewe ya dukani kwamba nitanunua spring ya dukani ndio nitaweka kwenye pikipiki yangu. Lakini Mungu mkubwa, kadri siku zinavyoenda zinazidi na yazidi, akili inazidi kuja kwamba na mimi mwenyewe naweza nikakaa chini nikaunda spring na nikaweka kwenye pikipiki yangu. Nikasema ngoja nijaribu, nikanunua pipe hii hapa milimita 1. Nikasuka, nikafikiria jinsi ya kuisuka. Umeona hapa hii pikipiki inabonyea hapa. Hapa kuna spring hapa, unaona? Hapa kuna spring hapa. Hizi spring nimezisuka kwa utaalamu wa hali ya juu, japo Leonard Mdoe alikuwa amenishauri kwamba nitakaposuka spring nitafute waya wa kutoa hapa, kutoka hapa kuja huku juu ili izuie hii isichomoke, lakini nikasema huu waya hatuwezi tukauweka, nitaweka ninavyojua mimi mwenyewe. Nikaunda hii. Umeona hii? Hii ndio inafanya kazi ya kuzuia hii spring isichomoke, huu mduara hapa. Huu ni mduara umesukwa ni kwa akili hapa. Ukisema tu uiweke tu ubandike tu mduara hivi, hii spring unaweza kuichomoa ikachomoka yote. Lakini mduara umekuja ukazunguruka hapa ukaja ukawekewa na obstinative hii ambayo itakayozuia hichi kisiweze kutoka hivi moja kwa moja. Umeona? Kwa hiyo mpaka hapo tayari kuna utofauti hii na ile pale.
Bwana, utofauti mwingine ukoje?
Hapa. Hapo utofauti mwingine tunakuja hapa. Umeona hapa? Hapa kwenye hii. Hii hapa nimeisuka kwa utaalamu wangu mimi mwenyewe, sijategemea kwamba niende kwamba nikaangalie pale ameweka nini, nikafikiria.
Kwa sababu nilihangaika mpaka nikafika nikauliza mafundi wa hapa, hivi hapa niweke nini? Nilitoka pale nikaenda kwa Ayubu fundi pikipiki pale garage Kigoma pale Ujiji Buzebazeba, nikamwambia pale nitaweka nini kwenye hichi kifua. Akaniambia dogo, wala hata usiwaze, mimi nitakusaidia. Lakini sema naweza nikaenda kumwambia sasa, tukafeli, tukifeli itakuwaje? Inabidi tena nikae niumize kichwa. Nikaumiza kichwa tena nikaunda hizi. Unaona humu nimeweka bearing na huku nikaja nikaweka bearing, nikaja nikapitisha nondo katikati nikafunga hizi. Mambo yakakaa sawa. Kwa tayari hapo tena kuna utofauti tena na ile.
Bwana utamu. Ehe, huku nyuma unaweza kutuelekeza kidogo kwa haraka haraka kidogo.
Kwa nyuma hapa. Pia kwa nyuma hapa sema tu tuko awali, tuko upande wa kwanza. Yaani tungekuwa labda tumeingia awamu ya pili ningeweza kuelekeza kiundani zaidi. Sasa hapa tupo awamu ya kwanza. Kwa hapa tunawaza ni jinsi gani tunaweza tukatengeneza ule mnyororo. Tutoe mnyororo hapa uende kule. Umeona kwa upande wa huku. Sasa basi, hili tairi niko nawaza ni jinsi gani naweza nikaweka kile kinani kile kipropela kile cha nyuma kile kinachosokota kile, ile ya nyuma ile na ya mbele. Kwa hiyo hapa nikaamua kwanza nisimame kwanza, nisiweke kwa baadaye. Sasa nitakapoingia awamu ya pili ndio mtakuja sasa kuona utofauti wa hii ya nyuma na kule, kwa sababu hapa moja breki yake itakuwa inatumika ni tofauti na ile. Ile inatumika hapa huku, ila yenyewe hii itatumika kubana hizi tairi. Umeona? Lazima tu, yani lazima tu huku nyuma tena kutakuwa tena kuna utofauti na ile tutakapoingia awamu ya pili.
Na finishing yake utapaka rangi au utaiacha hivi?
Hapa finishing yake pia itabadilika kwa sababu hapa itatarajia tena ipigwe puti. Hili ni bati la geti. Ikiwa hivi tayari hapa inakuwa tena haina ubora. Ubora unakuwa haupo. Umeona kama hapa hili tenki. Hili tenki huu mstari huu itakuwa utoke huu. Huu unatoka na nini? Inabidi ipigwe kwanza kitu kinaitwa puti. Puti ikishapaka inafutisha hizi haya matuta, haya mabonde na huu mstari huu. Kwa hiyo inakuwa kama ni ya moja kwa moja. Kwa hiyo inapigwa puti, inapigwa msasa, alafu inakuja kupakwa rangi. Tayari hii tena inakuwa imebadilika. Inakuwa muonekano mwingine tofauti.
Na kwenye dashboard hapo pia kuna vitu ambavyo utaviongeza.
Hapo kwenye dashboard hapo niko nafikiria kwamba niweke ile ya kawaida au nibuni, lakini akili yangu nafikiria tu kwamba tu nibuni tu mimi mwenyewe, japo hata isipofanya kazi ila tu nibuni tu niweke tu iwe ya kwangu tu hapo na ufunguo wake utumike. Hata isipofanya kazi ila tu iwe ya kubuni. Ndio nachofikiria mimi pale niweke kwenye upande wa pili. Hapa niweze kusema kitu ambacho kimenikwamisha, tukija kuongelea upande wa wadhamini, wana kazi nyingi sana. Kwa pia kuna ucheleweshaji hapo. Lakini ingelikuwa kwamba tu nikishamaliza tu hapa hata leo hii ningeweza nikaenda nikawaambia bana nimeshamaliza. Sio leo waisha kuja kuona, wameshaona, lakini bado wanaendelea kwanza na kazi zao, wamebanwa, umeona? Na mimi walichoniambia kwanza niandike maandishi, maelezo nilipofikia kwenye pikipiki, umeona, na makato yaliyotumika benki, kwa sababu akaunti yangu ilikuwa dormant pale. Kuna makato yalifanyika pale kama nilivyokuambia 195,000. Kwa hiyo ikatoka 150,000. Kwa hiyo kuna makato tena yamekatwa pale. Umeona? Kwa hiyo itakuwa tena niandikie maelezo. Niandikie maelezo, I say kuna mzunguko. Kwa hapa ndio niko nafikiria niandikie maelezo mpaka nitakapomaliza maelezo tena niende tena kule tena. Ndio niwakabidhi na wenyewe waje wanipe tena kile kicheti cha kule benki wanipe niende tena. Kuna mzunguko tena.
Nini unachowaambia wewe uliishia darasa la 6, sio?
Mimi nilishia la 6.
Nini unachowaambia vijana ambao pengine walishindwa kuendelea na masomo lakini wana vipawa vikubwa, vipaji vikubwa ambavyo pengine wanaona kuishia darasa la 7 ama kuishia form 4 au form 6 itashindwa kuendelea na vipaji vyao? Unaweza kuambia nini kuhusiana na elimu zao? Na wewe ambaye uko darasa la 6 umeweza kufanikiwa kufikia ndoto zako hizo.
Yaani kwanza naweza kuambia wakaze buti. Unajua kinachotufelisha sisi vijana, sawa? Kuiga. Kuiga kwingi. Unajua ukisema uige tayari unakuja unafeli. Unafeli katika ndoto zako, unafeli katika ule ubunifu unaotaka kuunda. Umeona? Kama mimi hapo unaona kule Ujiji nimeunda kile kituo cha station radio. Kuna mashindano hapa ya Kigoma, wana Kigoma kuunda ubunifu mbalimbali zishindanishwe tena. Ila mimi nilisimamishwa kuunda hivyo kwa sababu mimi tayari nilishashiriki kitaifa. Sawa. Lakini nilipopata lile karatasi lile la kujaza ile fomu, niliunda kituo cha redio, nikasema ngoja niunde kituo cha redio japo nitakuwa nimefeli kwenye upande wa transmitter, ila tu niunde tu.
Na hapo sasa ndo napoenda sasa kwa kuambia vijana wenzangu, hapo ndo tunapokuja kufeli kwamba ukiunda kile kitu kwamba unaona sijafanikisha, yani kwamba hakijakamilika, umeona nitakipeleka vipi na kitu hichi hakijakamilika. Niweze kukwambia kwamba hapo ambapo hujakamilisha, hapo ndipo hapo sasa utapeleka na kuomba ni jinsi gani uendelezo. Umeona kile kituo cha redio, ingalikuwa mimi ningeruhusiwa mimi kwenda, ningekipeleka hivyo hivyo, japokuwa hakina transmitter, ila ningekipeleka na nikamwambia kwamba hapa ndiko niliko feli. Umeona? Kwa hiyo hapo niweze kuambia tu wakaze buti, vijana wenzangu wakaze buti na wakomae na wazidi kujionyesha na kujitokeza ili Watanzania waweze kuwaona.
Kwanza kwa kumalizia, nataka tucheki pikipiki ile ya zamani, uiwashe kidogo, uionyeshe. Hii ndio ilikuwa idea ya kwanza, baadaye ilikuwa idea ya kwanza
Huku ndio nilikotokea huku. Hii ndio idea ya kwanza ndiko nilikotokea, na hii nimeiunda na malengo yangu mimi mwenyewe. Umeona kile kituo cha redio, umeona kile kituo cha redio kukitengeneza, siwezi kutoa pesa ambayo imetoa na serikali, wameitoa serikali nitengeneze pikipiki hii kubwa, alafu nitoe pesa nitengeneze ile kituo cha redio, takuwa nimefanya ujinga. Alafu tena ukija kuangalia kwenye mkataba, ule mkataba kile yani unaonyesha pesa ni kifungo, unaweza ukafungwa ukitoa ile pesa ukaenda kutumia sehemu nyingine, tayari hapo unachezea kifungo, unachezea maisha hapo. Kwa hiyo nikaona niunde ile pikipiki hii ndogo hii, niumue tena, nitaingia tena sokoni, nitaiwasha, watanichangia hela. Ile pesa unaonichangia mpaka sasa, kile kituo niko nakiendeleza taratibu, japokuwa kule sishiriki, ila nakitengeneza kikamilike, kikae ndani. Kama itatokea nitaitwa.
bwana, kituo cha redio hicho. Hebu tuonyeshe hapa kipindi cha zamani ulivyokuwa ulianza kubuni huu ubunifu wako ambao kama ulikuwa ndio msingi wa kuhamisha kwenye kitu kikubwa kama hiki, si ndio hivyo?
Aha, ndio. Sasa hapa tunakuja kuchomeka ufunguo katika kitasa chake hichi, tunakuja tunachomeka hapa, tunaweka switch on. Umeona? Utakapoweka switch on hapa, taa hizi zinawaka. Umeona hapa kwenye switch on? Switch on hapa, hapo inakuonyesha hapa ipo switch on hapa. Hapo ipo switch on. Haya, tunakuja upande wa pili sasa. Upande wa taa. Unaangalia kule taa kubwa zimewaka.
Bwana, zimewaka hizi.
Zimewaka. Taa ndogo
Zote zimewaka.
zimewaka. Hapo kuna salamu iliwaka. Hiyo ni salamu hiyo niliona kwenye pikipiki nikasema na mimi kule kwangu haipo, ngoja kwanza nikaiweke na mimi. Naona kitu na mimi naenda kubandika kule kule na nitaiwekea ile pikipiki yangu nyingine. Haya, sasa tunatoka hapo tunakuja upande wa kuwasha sasa pikipiki. Vitu iweke sawa hapa. Tunakuja upande wa kuwasha pikipiki. Hapa kuna kiki. Zunguka hivi. Hapa kuna kiki hapa. Sasa hii kiki imeundwa kutoka hapa kuingia humu kwenda kuanzisha ule mzunguko wa mota. Kuna mota kule. Sasa ile mota kuna sehemu inafika inasimama. Haiwezi kawaka bila hii kiki. Kwa hiyo utakapopiga kiki tayari unakuwa umeuanzisha ule mzunguko, unaisababishia kuipa wepesi wa kuzunguka. Unaisikia? Hapa. Sasa hapa tunapiga stendi kubwa.
Bwana, ni ubunifu wa kijana Zuberi. Sasa hivi ana umri wa miaka 23. Ubunifu wake ulianza kuonekana kitambo mwaka 2018 ambapo aliweza kubuni pikipiki ndogo. Sasa hivi yuko kwenye ubunifu wa pikipiki kubwa hapa akiendelea na manjonjo. Ama vipi Zuberi?
Ni kweli. Sasa hapo unaona? Hapa naingiza gia namba 1. Umeona namba 1 hiyo?
Hiyo ni gia namba 1.
Umeona? Sasa hii hapo ni nguvu ya gia namba 1 hiyo. Umeona? Unaweka namba 2.
Na spidi inabadilika ukiongeza gia.
Lazima spidi iongezeke. Sasa hapo unakuwa umeingiza gia namba 2 hapo.
Okay.
Na ingekuwa ni kubwa ingekuua. Sasa hapa kuna kitu kinaitwa plug.
Na hii ina gia ngapi?
Hiyo ni gia namba 1 na namba 2. Hapa kuna kitu kinaitwa plug. Hapo ukichomoa plug hivi lazima izime. Hapa hata upige kiki.
Haiwezi kuwaka. Hii hapa ni plug ambayo inachukua moto inauingiza moja kwa moja mpaka kwenye mota.
Hii unaweza unaipiga na muziki.
Hapa na mziki unapiga.
Umetisha bwana. Bwana, nilikuwa napiga story na kijana Zuberi Ismail kutokea Kigoma. Uzuri wa yote sasa hivi amekuja na ubunifu. Umeona ubunifu mpya wa hii pikipiki. Awali niweza kumfanyia interview ilikuwa mwaka 2018. Aliendelea na ubunifu wake kutokea hapa Kigoma. Aliweza kubuni pikipiki ndogo, baadaye akaweza kubuni kituo cha redio na baadaye akaweza kubuni helikopta ambayo alikuwa na ndoto iweze kupaa, lakini kuna vitu vilimkwamisha. Baadaye aliweza kubuni water pump ambayo inatumia umeme na aliweza kubuni ATM mashine ya kutolea pesa. Aliweza kubuni vitu vingi na baadaye serikali iliweza kumuona kupitia Mheshimiwa Anthony Mavunde na ikaweza kumsomesha VETA hapa Kigoma chuo, na aliweza kumaliza na akaendeleza na ubunifu wake. Sasa hivi amekuja na kitu kipya, pikipiki ambayo ina muonekano mkubwa, lakini pia inaweza kubeba mzigo, na ameweza kusema kwamba hii inaweza kubeba hata kilo 30, 40 na kuendelea. Lakini uzuri wa yote yuko kwenye hatua za awali ambazo ametengeneza kama frame, lakini vitu vingine yuko nakamilisha, na anasema baada ya miezi mitatu serikali ikiendelea kumwezesha zaidi katika vifaa ambavyo vimebakia ataweza kukamilisha kabisa. Ubunifu wake ndio huu kabisa. Umeona? Kwanza kwa hatua hii ambayo umefanikisha ubunifu wako, umepita chuo, shukrani zako za dhati ambazo pengine unaweza kuzipeleka kwa watu ambao wamekufanikisha hivi vitu ambavyo ulikuwa unabuni.
Shukrani ya kwanza kabisa. Yaani shukrani ya kwanza ikufikie wewe ambaye umehangaika na mimi kutokea 2018 ambapo hata sijulikani, hakuna anayenijua kama nina ubunifu huu. Umenifuatilia, umepajua nyumbani kwa hatua moja mpaka nyingine, leo hii bado upo na mimi na bado haukati tamaa. Shukrani hizi zikuijie kwako. Pia shukrani hizi zikufikie. Pia shukrani zingine za dhati ziende kwa Millard Ayo. Millard Ayo pia na yeye shukrani hizi zimfikie. Pia shukrani zingine ziende kwa Anthony Mavunde kwa support yake, kwa sababu ananisapoti kwa namna moja ama nyingine.
Bwana, mimi ndio nimefikia mwisho juu ya ubunifu huu. Tutaendelea kumfuatilia zaidi, kaa karibu na Ayo TV na millardayo.com kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tutaendelea kuendeleza kukupa update kuhusiana na huu ubunifu wake. Nikiripoti kutokea katika kwenye hii pikipiki ya ubunifu, pikipiki ndogo ya ubunifu wa kijana huyu Zuberi Ismaili. Umri wake ni kijana mdogo, miaka 23, kutokea hapa Kigoma. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV na millardayo.com. Nyuma ya kamera yuko rafiki yangu anaitwa Isaac Alon.